Habari za leo ndugu mtazamaji. Mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye mada hii ya leo nimekuandalia. Nina imani utajifunza mambo mengi. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Utakavoingia sivyo ndivyo utakavotoka. Mpenzi mtazamaji, leo nimekuletea njia tatu ambazo utakazozitumia ili kuyatambua makanisa ya Mungu. Unajua, ni kitu ambacho kinawachanganya watu wengi sana kuhusiana na swala zima la kuyatambua makanisa ya Mungu. Makanisa ya Mungu yapo, lakini kuyatambua imekuwa shida kwa sababu makanisa ya shetani pia yapo na yana nguvu sana. Hivyo watu wamekuwa wakichanganyikiwa ni kanisa gani waende. Hata mimi nilipitia katika situation kama hiyo, lakini unafanya fanyaje ili upate kujua kwamba ili kanisa linatokana na Mungu, ili kanisa alitokani na Mungu ni la kishetani? Ni kwa njia tatu. Njia ya kwanza, ili utambue kabisa ili kanisa alitokani na Mungu, ni aina ya mafundisho ambayo yanafundishwa ndani ya hilo kanisa. Kuna makanisa mengi sana ambayo yana mafundisho tofauti na makanisa mengine. Sasa, ili ulijue kwamba ili kanisa halitokani na Mungu, ni kutokana na haya mafundisho ambayo nitakutajia hapa. Kanisa ambalo halitokani na Mungu haliwezi kufundisha swala zima la ondoleo la dhambi, la kutubu. Yaani mtu atubu ili apate ondoleo la dhambi. Kanisa la kishetani haliwezi kabisa kufundisha hivyo. Kanisa la kishetani litabezi tu kwenye kufundisha miujiza, kufundisha kupata pesa, baadhi ya vitu vingi sana vinavyotokana na duniani. Na wakati maandiko matakatifu yanasema tusiipende dunia na mambo yake. Mambo yote ya dunia hayatokani na Mungu, lakini yanatokana na nini? Na shetani, kwa sababu yote yatakusanywa kama karatasi na kutupa motoni. Kwa hiyo kanisa la uongo haliwezi kujikita kwenye swala zima la kufundisha toba ya kweli. Kitu cha kwanza, toba ya kweli hautaiona kwenye kanisa la uongo. Hautaiona kabisa. Yaani sahau ukiwa katika kanisa hilo. Wewe ukiingia katika kanisa hilo, tarajia kupata pesa, tarajia kupata vingine na vingine na vingine na vingine. Lakini toba ya kweli, ili uondokane na madhambi yako, uache uovu, hautafundishwa. Kuna wengine wamevunjika mioyo, wengine wana pesa lakini hawana faraja. Hivyo wanahitaji kufundishwa mafundisho ambayo ni sahihi. Ukisoma katika kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka 5 inasema, Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatiza katika mto wa Yordani, wakiziungama dhambi zao. Sababu baada ya ubatizo na kupaswa uishi maisha matakatifu, kwa sababu umeamua kuutupia dhambi kisogo. Lakini kwa kuwa wao wachungaji wenyewe wale wa uongo ndo wanaoshiriki dhambi, hawawezi kukuambia wewe uache dhambi. Kwa hiyo watakutangazia tu upokee miujiza, upate hiki na hiki basi, ili mradi uwatolee sadaka, na basi watakutangazia sadaka, utoe sadaka, watakutolea maandiko waliokariri kichwani mwao yanayohusiana na sadaka, toa ili upate kikubwa hiki na hiki. Lakini hawatakufundisha swala zima la maandiko yanayotoka katika kitabu cha Mathayo 10:8 mpaka 10. Umeona, ambayo inasema, poozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala pesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Hauwezi kusomewa hili andiko. Utaambiwa tu toa, toa. Ndiyo, kwenye kutoa kuna nguvu, lakini kutoa ni hiari. Mimi nishawahi kwenda kwenye kanisa moja hivi kipindi ambapo nilikuwa natafuta kanisa la kweli. Mchungaji mmoja akampandisha mke wake madhabahuni, akamwambia, kabla mume wake hajapanda madhabahuni, akatuambia, jamani, Toeni sadaka. Toeni sadaka kwa sababu kukutana na yule mchungaji ni milioni 1 kama sikosei. Toeni sadaka jamani. Nyinyi mnalalamika, mnasema kukutana na mchungaji ni hela nyingi, milioni 1. Mbona mnaenda kwa waganga kule mnatoa milioni 3? Kwa hiyo nyinyi kutoa milioni 1 kumtolea Mungu mnaona kitu cha ajabu sana. Just imagine mafundisho ya namna hii. Mafundisho ya namna hii. Watu wanakuja pale wapate tegemeo la kweli, wapate uhakika wa maisha ya kesho, wahubirie injili ya kweli. Lakini wewe unawaambia watu kwanza watoe sijui nini na nini na nini. Kuna wengine wana pesa, wanahitaji kufunguliwa mioyo yao iwe na amani, hawana amani. Sasa unawaambia kwanza watu watoe sijui mamilioni ya nini, wakati maandiko matakatifu anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu bure. Haya maandiko hamwezi kusomewa. Kwa hiyo hii ni njia ya kwanza ya kulitambua kanisa la uongo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, pale ambapo sikupajaza na kuomba na wewe ufanye utafiti ili upate kujua njia za kuwatambua wachungaji waongo, kwa kuwa mimi pia ni mwanadamu, siwezi kuyakamilisha yote. Ninaomba popote ulipo ubarikiwe, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nashukuru sana kwa kunipa sikio lako.